Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Naitwa Timida Mpoki Fyandomo, ni mbunge viti maalum, lakini hususan nawakilisha kundi langu la vijana, lakini pia ni mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Leo ni siku yetu ya Bunge Bonanza na siku imekuwa nzuri sana kwa sababu tunajua michezo ni afya, lakini pia michezo ni ajira, lakini pia michezo ni chakula. Nasema chakula kwa sababu mimi pia nimekuwa mshindi wa mbio za kukimbiza kuku, hivyo nimepata chakula. Vile vile kulikuwa na michezo mingi, kulikuwa na michezo ya riadha, kulikuwa na michezo ya mipira ya miguu, lakini pia kulikuwa na netball na basketball. Kikubwa ni wapongeze waandaaji wa shughuli hii ya leo, wametupa furaha, wametupa kipato, wametupa kukutana na watu, tumekuwa connected kwa kweli. Lakini pia kubwa tunafanya hivi kwa sababu ya kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama ambaye amekuwa kinara wa kusongesha mbele gurudumu la michezo katika taifa letu. Tumeona namna ambavyo amekuwa akiunga timu yetu ya taifa ya mpira, lakini pia akiwa anaunga mkono juhudi za wachezaji wetu vijana wa mipira ya miguu, lakini pia michezo mbalimbali. Hivyo sisi kama wabunge na Bunge Bonanza tumefanya hivi kwa ajili ya kuendelea kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais, lakini pia kusupport sehemu mbalimbali kupitia Bunge Bonanza. Asante sana, ni washauri vijana wenzangu tuendelee kushiriki katika michezo katika yanapotokea katika maeneo mbalimbali, kwa sababu hapo ni sehemu ambayo tunaenda kuwa connected, lakini pia ni sehemu ambayo tunaenda kuonesha fursa zetu na
Magonjwa yasiyoambukiza kama vile ugonjwa wa moyo, figo, kisukari, kansa na kadhalika. Kwa mazoezi haya ambayo tunafanya kupitia Bunge Bonanza ni kuimarisha afya za waheshimiwa wabunge, mabalozi na wafanyakazi mbalimbali. Kwa kama ulivyoona kuanzia asubuhi saa 12 tumekuwa kwenye matembezi, tumekuwa kwenye michezo ya kuvuta kamba, michezo ya mpira, mpira wa pete, kufukuza kamba na kadhalika. Lengo ni kuimarisha afya ili pamoja na kazi za kibunge tuwe na afya njema kwa ajili ya kazi za wananchi. Ndio. Naam, na mimi kama mbunge nimekuwa pia kwenye hii michezo kuanzia asubuhi saa 12, nimefanya matembezi, nimefanya mbio za mita 100, nimecheza mpira football tukiwa timu ya bunge pamoja na mabalozi. Tumetoka kwa ushindi karibu wa sare kwa sare, lakini tumefanya vizuri sana. Kwa hiyo mambo yote haya kwa ujumla wake tunapata kuwa na afya njema na kuimarisha akili kama viongozi wa wananchi.
Kudhani Yasini Chikambo, mimi ni mbunge wa viti maalum ninayetokea mkoa wa Ruvuma. Kwanza napenda nishukuru sana ili bonanza limekuwa mzuri. Mimi nimeshiriki michezo mbalimbali, lakini binafsi nimependa sana mchezo wa kukimbia na gunia, kwa sababu mimi nimekuwa mshindi wa kwanza kwenye ule mchezo. Kwa hiyo ni mchezo ambao umenifurahisha, lakini kwa kweli niseme tu pongezi nyingi kwa waandaaji CRDB, Wizara ya Utamaduni na Michezo, wamefanya vizuri. Masuala ya michezo ni masuala muhimu sana, ni masuala ambayo kwa kweli yanatuweka pamoja, pamoja na kuongeza afya tunapata.
Labda siku ya leo ya Bunge Bonanza, usimsogelee Bunge Bonanza, ni kitu gani ambacho wewe umekifurahia?
Kitu ambacho nilichokifurahia kwanza ni mahusiano. Ni mahusiano baina ya bunge pamoja na sisi na mabalozi. Lakini michezo ni kujenga uhusiano baina ya taifa moja na taifa jingine, lakini michezo ni kujenga mahusiano baina ya mkoa tu mkoa, wilaya tu wilaya.
Kwa wewe umeshiriki mchezo gani siku ya leo?
Mimi nashiriki mchezo wa football. Mimi ni mwana football na nina damu ya football.
Matokeo ya timu yako
Matokeo yalikuwa wanaposhindana wawili mmoja hushindwa. Sisi kama wabunge, timu ya bunge tumecheza vizuri, lakini matokeo yake hatukuwa na bahati kwa upande wetu. Wamekuwa na bahati kwa upande wa, tumecheza dakika 90, mpira umeisha, tumetoka 1-1. Baadaye tukaamua kupiga penalty.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.